Nafasi zile za wale wabunge ambao wameingia kama wagombea huru na pia baadhi ya wale wanachama tumeona kwamba wakielekea pande zingine tofauti tofauti. Nafikiri tutasubiri tuangalie itakuwaje, maanake nafikiri mipango ya leo Hassan itakuwa inakaribisha vikao moto vitakuwa vinaendelea bungeni katika kutafuta uongozi wa vyama, uongozi pia vile vile wa kamati mbalimbali bungeni.
Kamati mbalimbali za bunge. Bila shaka, na zaidi ya mwaka mmoja tangu chanjo dhidi ya virusi vya korona kuanza kutolewa, vijana wengi katika eneo bunge la Kwanza bado hawajapokea chanjo hiyo kutokana na dhana potovu.
Naam, Colin Shitiabai na taarifa hiyo kwa kina.
Japo maafisa wa afya wamekuwa wakizunguka kwenye maboma eneo hili kutoa huduma ya chanjo, asilimia kubwa ya watu hawajitokezi, hali ambayo imewalazimu kuandaa kikao na wazee wa vijiji na manaibu wa chifu.
Tumekuwa tukienda kwa community kupeana hiyo chanjo ya COVID-19, tunapata watu wenye wanajitokeza kupata chanjo ni wachache mno. Ndio tuliita manaibu wa chief na village elders wenye wanasimamia villages na wasimamizi wa walimu, sekta ya education. Tumekuwa pamoja na tumezungumza.
Uchunguzi ukionyesha kuwa wengi wa vijana wana dhana potovu kuhusiana na chanjo hiyo.
Kijiji changu cha Nyalel Bay tuna vijana kuanzia miaka 25 mpaka 35 wamekataa hiyo chanjo. Wanasema hiyo ni uchanja ya serikali ilileta maneno ya kumaliza kuzaa kwao, ni family planning ya serikali. Kwa hivyo hawezi kwenda kupata chanjo kwa ajili wangali wanazaa.
Mapuuza hayo yamelemaza juhudi za kuhakikisha kuwa asilimia kubwa ya wenyeji inapokea chanjo hiyo muhimu. Wizara ya Afya inapanua kuondoa dhana hiyo kabla ya kuanza kutoa chanjo katika siku 5 zijazo.
Kwa sub county, watu wale ambao wamepata chanjo full dose, tuseme wamepata mpaka booster, ni 36,000, na wenye wamepata mpaka second dose ni elfu kama 52 hivi. Kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 14 watakuwa wanapeana chanjo kwa maboma, watakuwa wanatembea kwa maboma na kwa makanisa na kwa shule.
Machifu na wazee wa mitaa kwa ushirikiano na wahudumu wa afya wanatizamiwa kueneza ujumbe huo mashinani na kubadili fikra za wenyeji ili kuhakikisha wanapata chanjo.
Daktari amesema hiyo ni porojo, ni uvumi tu ya porojo. Pengine we ulikuwa tu na kasoro yako, si kitu ati serikali itoe tawa ya kusema ati msizae. Hii serikali ilitoa pesa milioni 10 kwa ajili ya maisha yenyu. Hiyo ni kinga ya kukinga mwili wako.
Japo viwango vya maambukizi vimepungua katika taifa hili, wakazi wametakiwa kuacha dhana potovu.